Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Professa Andrea Riccardi akiwa kijana mbichi bado, hapo tarehe 7 Februari mwaka 1968, yaani miaka 54 iliyopita, alianzisha Jumuiya ya Mtakatifu Egidio yenye makao yake makuu mjini Roma na kujikita katika mambo makuu matatu, yaani sala, maskini na amani duniani. Kanisa kuu la Bikira Maria wa Trastevere yakawa ni makao makuu ya sala, maisha na utume wao sehemu mbalimbali za dunia. Huu ni mchakato unaopaswa kujikita kwa namna ya pekee kabisa katika tafakari ya neno la Mungu na kuendelea kusoma alama za nyakati ili kukuza na kudumisha utandawazi wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu na maisha ya kiroho unaofumbatwa katika mtazamo wa uso wa huruma ya Mungu. Jumuiya hii inapaswa kuwa na ari na mwamko mpya zaidi wa kiinjili ili kukabiliana na changamoto mamboleo kwa kuwa na moyo wazi kwa wote bila ubaguzi kwa kisingizio cha uadui ili kuendeleza maisha hadi kufikia utimilifu wake. Huu ni muhtasari wa hotuba iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 11 Machi mwaka 2018 kama sehemu ya mwendelezo wa jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Mtakatifu Egidio ambayo imeenea sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu alikazia karama ya Jumuiya ya Mtakatifu Egidio inayofumbatwa katika sala, maskini na amani, karama ambayo imeendelea kukua na kukomaa katika kipindi cha zaidi ya miaka 50 iliyopita. Changamoto iliyoko mbele yake kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba wanaiwekeza ili iweze kuzaa matunda mengi zaidi, ili kung'oa hofu, mashaka na hasira dhidi ya wakimbizi, wahamiaji na wageni, maskini na watu wote wanaotofautiana nao kwa sababu mbalimbali. Kardinali Gualtiero Bassetti, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Italia CEI, tarehe 10 Februari mwaka 2022 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Yohane wa Laterani kama sehemu ya kumbukizi la miaka 54 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Mtakatifu Egidio yenye makao yake makuu mjini Roma. Imekuwa ni fursa ya kukutana tena na wanajumuiya ya Mtakatifu Egidio ambao kwa muda wa miaka 54 wametembea kwa pamoja katika sera na mikakati ya haki, amani na huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Kwa muda wa miaka 54 Jumuiya ya Mtakatifu Egidio imejipambanua katika huduma kwa maskini na wale wote wanaoteseka katika maisha yao ya kiroho na kimwili katika nchi 70. Hawa ni maskini, wakimbizi, wahamiaji, wahanga wa biashara ya binadamu na mifumo mbalimbali ya utumwa mambo leo. Hii ni jumuiya ambayo imeendelea kusikiliza na kujibu kilio cha maskini na wanyonge pamoja na kusoma alama za nyakati. Misingi ya haki, amani, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu inaendelea kupewa kipaumbele cha pekee na Jumuiya ya Mtakatifu Egidio, mambo ambayo yanafumbiwa macho kwenye sera na mikakati ya jumuiya ya kimataifa. Ni jumuiya ambayo inaendelea kujielekeza katika umwilishaji wa ndoto ya ujenzi wa udugu wa kibinadamu ili hatimaye kuondokana na vita baridi inayotishia amani, ustawi na maendeleo ya wengi. Udugu wa kibinadamu usaidie mchakato wa ujenzi wa huduma kwa watu wote wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Gualtiero Bassetti katika mahubiri yake amekazia huduma inayochota utajiri wake kutoka katika neno la Mungu linalomwilishwa katika sala na huduma ya upendo kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Huu ni mwaliko wa kujenga madaraja yanayowakutanisha watu katika mchakato wa ujenzi wa udugu na urafiki wa kibinadamu. Katika maisha na utume wao, watu wa Mungu kamwe wasichoke kuchakarika usiku na mchana katika ujenzi wa amani duniani, na kamwe wasiogope, kwa kuwa kuna umati mkubwa wa watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia wanaotumainia kupata huduma hii makini, na kwamba Mwenyezi Mungu katika shida, magumu na changamoto za maisha ataendelea kuwalinda na kuwategemeza. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika jubilei ya miaka 50 ya maisha na utume wake, Baba Mtakatifu Francisco aliitaka Jumuiya Mtakatifu Egidio iwe ni mahali pa kukuza na kudumisha karama hizi kwa ajili ya kuendeleza maisha hadi utimilifu wake. Wanachama wa Jumuiya ya Mtakatifu Egidio wanapaswa kutambua kwamba safari ya maisha na utume wao kwa siku za usoni inaambatana na kanisa kama sehemu ya mchakato wa mwendelezo wa matunda ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Mababa wa Mtaguso Mkuu wanakaza kusema, ilimpendeza Mwenyezi Mungu kuwatakatifuza na kuwaokoa watu sio mmoja mmoja na pasipo muungano kati yao, bali kwa kuwaunda kama taifa moja lenye kumjua katika ukweli na kumtumikia kitakatifu. Jumuiya ya Mtakatifu Egidio ni matunda ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani yanayojikita katika ujumbe na roho yake. Neno la Mungu linapaswa kuwa ni dira, mwongozo na taa inayoangazia mapito yao kwa kuwalinda dhidi ya vishawishi vya sera na mikakati mamboleo. Neno la Mungu limewaokoa kutoka katika hofu na mashaka. Kumbe jumuiya hii ijitahidi daima kupenda kusoma, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika maisha na utume wake. Neno la Mungu ni chemchemi ya huruma na faraja kwa maskini, wahanga wa vita na majeruhi katika maisha. Neno la Mungu liwasaidie wanajumuiya kusonga mbele kwa imani na matumaini, daima wakijitahidi kusoma alama za nyakati, tayari kumwilisha imani katika matendo, changamoto na mwaliko kutoka kwa mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Jumuiya ya Mtakatifu Egidio ni kielelezo cha utandawazi wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu na katika maisha ya kiroho dhidi ya sera na mikakati ya kiuchumi inayowatenga na kuwanyanyasa maskini, na kwamba kwa sasa tofauti kati ya watu inakuwa ni chanzo cha kinzani na uhasama. Lakini kumbuke kwamba dunia inahitaji wajenzi wa madaraja ya kuwakutanisha watu kwa kujikita katika majadiliano yanayofumbatwa katika ukweli na uwazi. Huo ni mwaliko wa toba na uongofu wa ndani ili kuwa na uso wa huruma, wajenzi na vyombo vya amani duniani, manabii wa huruma na wasamaria wema wanaothubutu kuwahudumia maskini kwa ari na moyo mkuu, kwa kutambua kwamba kanisa ni sakramenti ya umoja wa binadamu kati ya watu wa mataifa, familia na tamaduni zao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jumuiya ya Mtakatifu Egidio endelee kushikamana na watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi kwa kuwapatia nafasi ya kwenda katika shule ya amani. Wawe karibu sana na wazee wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii, lakini kwao wawe ni marafiki bila kuwasahau waathirika wa vita, njaa na magonjwa. Baba Mtakatifu alikaza kusema, maskini wawe ni amana na utajiri wa Jumuiya ya Mtakatifu Egidio, kwani wote ni Wakristo, dira na mwongozo wa kuyaangalia ya mbeleni kwa ari na moyo mkuu, wakijitahidi kudumu katika sala, huduma kwa maskini pamoja na kutafuta ili hatimaye kuendeleza amani duniani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea kumbukumbu ya miaka 54 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Mtakatifu Egidio ni mtoto wa mkulima Padri Richard.